Guys, nimekuwa nikifuatilia hii story ya Betty Bayo na Tash Gitau na Kanyari, but allow me niweze kudive in niseme Kanyari ako na makosa yake because kwa will ambayo ilikuwa imeandikwa, na hii ni will ambayo ilikuwa imeandikwa na Betty Bayo. Betty Bayo alikuwa ameachia everything hapo kwa next of kin, alikuwa ameandika Tash Gitau. Tash ni yeye aliweza kuachiwa ile nyumba, zile mali, zile magari, mashamba na watoto. Kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza swali moja very important. Wanauliza mbona Kanyari hakuwahi pigania watoto wake wakati Betty Bayo alikuwa uhai? The reason is Betty Bayo alikuwa amepelekwa ruracio. Watu huanga wanasema hii ruracio ndio ilifanya Betty Bayo akagonjeka hii kansa ya damu, alafu akaaga dunia. No, I don't know much about that, but culture ni kitu inafaa kuheshimiwa. Mi najuanga that ukienda kurashiria bibi, kuna mbuzi huanga inatolewa sijui mwate na harika ya unauziwa bibi na watoto. Sijui kama mnajuanga hivyo. That is according to Kikuyu culture. So kama wewe ulikuanga hapo stepfather, mnachanganya vitu mbili hapa. Mnachanganya mambo ya wazungu na mnachanganya mambo ya Waafrika. Mambo ya Waafrika inasema aje? Mambo ya Waafrika inasema mwanaume mwenye ataenda kukurashiria, atapeleka dowry, atalipa hiyo dowry, huyo amekununua na watoto wako. So hao watoto wanafaa wakae na wewe hata kama bibi atakufa. But wazungu wanasema aje? Wazungu wanasemanga that mtoto ni wa bwana na bibi biologically. Bibi akikufa, ule bwana biologically anaendanga kwa koti, anaitisha court order, anapatiwa custody ya watoto kama anataka. Tuko Kenya na Kenya sisi ni Waafrika. Na ukiangalia the documents ambazo zinakuanga kwa the constitution zinasemanga aje kuhusu this particular marriages? The custodian of the kids is the one who was staying with the kids before all this. Kanyari anatokelezea kuna drama na mimi namuelewa because kuna kitu moja, Kanyari hujai kubali wewe ni dramatic. Hujai kubali ulifanyia Betty Bayo madharau. Hujai kubali that huanga hu respect Tash. Najua Tash na yeye story yake inakuwa ngumu because Tash ako na watoto huko USA ambao huanga ha take care about them. Na bibi ya Tash yule wa kitambo, the ex-wife, ashawahi tokelezea mara nyingi sana na kusema Tash doesn't take responsibility. Now hii inakuwa confusing because sasa tumejichanganya, hatujui tufuate the traditions za Kikuyu ama tufuate hii ma constitution ya wazungu. So my guys, Tash kaa ni mbaya, au watoto hawangekuwa wanampenda. Tash anajua kurelate na wao, anajua kurelate na wao. So Kanyari, option ni moja tu, move on, wacha kushinda ukilipa hii school fees because hata ukilipa hii school fees na uleta hizi drama zako hazitakusaidia. Wewe enda tafuta bibi uoe upate watoto. Hizo pesa unasemanga uko na pesa nyingi, endelea kulea watoto. You know why nakwambia hivyo? Mi nakusaidia because nakwambia hivi Kanyari, hawa watoto hawashughuliki na wewe, wanashughulika tu na pesa yako. On the last video yenye nimeweza kucheza hapa, mmesikia mahali Kanyari anasema hawa watoto Sky alikujanga akafanya shopping ya 270,000 Kenya shillings, akanunua makeups and stuffs and stuff, alinunua vitu nyingi, but akaenda kwa ile mansion ya pale ile Kanyari anasemanga amenunua pale Runda, but inakuanga Bustani area. Bustani ni ile area kina Size 8 na bwana yake waliweza kununuanga. If you know, you know. Hiyo si story ambayo nimepatiana leo, nishawahi patiana mara nyingine hapa tena na tena na tena. Now, Mahali ambapo kunaletea shida ni wakati nani alilala akiwa amekaakaa, alipigia Tash simu akamwambia nikujie. So alikuwa amekuja kufanya shopping, akadanganya baba yake, alafu akaingia kwa gari ya Tash wakaenda. So huyu msichana ni tricky sana, na ukiangalia this particular kind of behaviors, kuna only two things that are happening. Either Tash Gitau, because huanga haongei kwa kamera, huanga anaongea through huyu mtoto. Either amemanipulate huyu mtoto to an extent ya kuenjoy mali ya Kanyari, to take advantage of mali ya Kanyari, because anaitwa Chiwawa because hananga kazi, hakuna job anakuanga nayo, hajai hananga. Alikuwa ameshindwa kulipa hata school fees ya watoto, alikuwa ameshindwa kabisa. But hapa ndipo advantage ya Tash Gitau inakujia, anasikizana na watoto na mabeshte wa Betty Bayo wameweza kutokelezea kama akina Sarah Kabu na mabilionaires wengi wakasema wataingia kusaidia Tash kulea hawa watoto ili Kanyari ajiondoe kwa hii story kabisa na asiwahi karibia hii. Itakuwa hard so much that mwanaume ametumia pesa akidhania atapatiwa custody ya watoto, but ananyang'anywa na watu ambao hata hawako related because kuna traditions ambazo zinafuatwa. So this is a complicated story. I feel for Tash Gitau and I feel for Kanyari. The pain. But tukiprioritize watoto itamaanisha itabidi tufuate venye will ya Betty Bayo ilikuwa. Will ya Betty Bayo ilikuwa imesema watoto wabaki na nani? Na Tash Gitau. So my guys, hii story ni complicated because will na venye watoto wanataka hiyo ina favor Tash. But on the other side, Kanyari ako na haki, but Kanyari anakuanga na mafeelings saa zingine. Tukubaliane because kuna mambo zingine alitamka on the altar, hata mimi nikasema this is a no. Like the time alisema huo mtoto anavalia bra, sijui anavalia kucha, sijui ana unafaa kuprotect mtoi wako, hufai kutokelezea uanze kumuexpose na kumkashifu kwa mtandao. So hapo Kanyari, you failed as a parent because zile maneno uliongea kwa mtandao hata zilikuwa chafu sana, ni maneno ambayo hata ilikuwa inaudhi najiuliza guy, yaani huu ni baba ya mtu anatokelezea hivi, anaropokwa hii maneno yote na hakuna mahali anasikia hey, nikaa nimekosea, sijui kaa nimemess. Lazima tuangalie both sides, but the favor goes to Tash Gitau. Huyu jamaa amekuwa mtulivu but amekuwa so wise that huanga anaongea kupitia mtoto. Hutawahi patana na Tash akiongea hapa kwa social media kusema hii mambo, kusema vile, sijui nini, hizo hutawahi mpata. Hata kwa drama hutawahi mpata. Utapata tu ako accused, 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 but haongeangi. Silence huanga inachanganya watu wengi and silence is the best weapon. Mtu asha kuletea nyenyenyenye, we nyamaza, we tulia. And mi naweza sema tu hivi because Kenyatta Trust Foundation walikuwa wamejitolea kusomesha hawa watoto. Tash Gitau, you are the father right now. Go to Kenyatta Foundation, enda uchukue hiyo check because it was an open check. Usomeshe watoto. Hii drama itaisha. Hii drama itaisha within no time. Tutaenda elections, Kanyari ataingia tu na ata move on. Kanyari ni mwanaume, ata move on. But Kanyari ile.